نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wawe ni vigezo katika umma huu, na wao ni kama nyota, tutakayemgeza tutafanikiwa. Masahaba wako wengi radhiyallahu anhum ajma'in, lakini leo tunataka tumueleze sahabiyun jalil, jina lake Suhaibun Ar-Rumi, ambaye kunia yake ni Abu Yahya. Waman minna ma'shara almuslimina la ya'rifu Suhaiban Ar-Rumiyya wa la yulimmu bi tarafin min akhbarihi wa nutafin min siratihi. Na ni nani kati yetu enyi Waislamu wenzangu asiyemjua Suhaib Ar-Rumi au ambaye hajui sehemu ya habari zake na zile taarifa zake nyeti za maisha yake, yale mazuri mazuri aliyoyafanya katika maisha yake Suhaib Ar-Rumi? Nani asiyemjua wakati ni sahabiyun jalilun shahir, sahaba mtukufu tena mashuhuri. Lakini kwa ajili ya ufafanuzi wa habari zake tunapaswa kusikiliza kwa umakini tuweze kufaidika. Walakin alladhi la ya'rifuhu alkathiru minna huwa anna Suhaiban lam yakun rumiya wa inma kana arabiyan khalisa numairiya al-ab tamimiya al-um. Lakini jambo ambalo wengi wetu hatulijui ni kwamba Suhaib hakuwa ni mtu wa Rome, hakuwa ana asili ya Rome yeye, lakini alikuwa ni Mwarabu safi. Kwa upande wa baba yeye anatokana na Banu Numair, na upande wa mama anatokana na Banu Tamim. Na wengi wakisikia Suhaib Rumi wanadhani labda ni Mromu huyu, ni Mtaliana. Hakuwa hivyo. Lakini kwa nini akanasibishwa na Rum? Tarikhi inatueleza, faqabla al-ba'tha bihawali aqdain min az-zaman kana yatawalla al-ubullata Sinan ibn Malik an-Numairi min qibali Kisra malik al-Furs. Kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumwa kwa walimwengu, kupewa jukumu la kufanya da'wa, kabla ya ujaji wake kwa kazi hii ya da'wa, kwa kipindi cha miaka kama 20 nyuma, alikuwa anasimamia utawala wa Ubulla bwana mmoja akiitwa Sinani ibn Malik an-Numairi, ambaye aliwekwa kama ni gavana wa mji wa Ubulla kusimamia pale, na aliyemweka alikuwa ni mfalme wa Furs ambaye ni Kisra. Al-Ubulla ni mji mkongwe ambao umeingia katika mji wa Basra na ulikuwa ni sehemu ya Basra. Basra ilikuwa ni kubwa, ndani yake unapatikana mji wa Al-Ubulla. Al-Ubulla hii ilikuwa ikisimamiwa na huyu Sinani ibn Malik an-Numairi. Nani aliyemweka Sinan awe msimamizi pale? Ni mtawala wa Fursi ambaye anaitwa Kisra. Wa kana ahabba auladihi ilayhi tiflun lam yujawiz al-khamisata min umrihi da'ahu Suhaiba. Na bwana huyu ambaye alikuwa akisimamia Al-Ubulla, kati ya wanawe aliokuwa nao, basi mmoja akimpenda zaidi naye ni mtoto ambaye hajavusha umri wa miaka 15, ambaye kamwita jina la Suhaib. Kwa Suhaib ni mtoto wa mtawala katika mji wa Al-Ubulla. Kana Suhaibun azhara alwajhi ahmara ash-sha'ri mutadaffiqa an-nashat dha ainaini tattaqidani fitnatan wa najaba. Suhaib alikuwa ni mtu ambaye uso wake unang'ara, nywele zake rangi nyekundu, kinyume na Waarabu wengine. Halafu alikuwa ni mtu mwenye nashat, uchangamfu, Macho yake mawili utadhani yanawaka kwa akili na uhodari. Uhodari ambao Allah Azza wa Jalla alimpa Suhaib hukuwa wa kawaida. Wa kana ila dhalika mimrahan adhba ar-ruhi yudkhilu surura ala qalbi abihi wa yantazi'u minhu humuma al-mulki intizaa. Pamoja na hayo alikuwa ni mtoto mchangamfu ambaye ana roho nzuri, roho yake tamu kabisa, akiingiza furaha sana katika moyo wa baba yake na akiweza kumuondolea yale mashaka na huzuni na majukumu ya ufalme katika kiwango kikubwa. Baba yake alikuwa kama ni mfalme wa Ubulla chini ya mfalme mkuu ambaye ni Kisra. Mtoto alikuwa ni kiliwazo kikubwa cha mzee wake. Madat Ummu Suhaib ma'a ibniha as-saghiri wa ta'ifatin min hashamiha wa khadamiha ila qaryati Thani min ardi al-Iraq talaban lirrahati wal-istijmam. فأغارت على القرية سرية من سرايا جيش الروم فقتلت حراسها ونهبت أموالها وأسرت ذراريها. Mama yake Suhaib alimchukua mwanawe huyu mdogo ambaye ni Suhaib pamoja na kundi la watumishi wake. Mama mtu huyu akawa akaelekea katika mji unaoitwa Athani katika ardhi ya Iraq, akikusudia kwenda kufanya mapumziko na matembezi ya kupumzisha nafsi. Ghafla moja katika mji huo Athani ukavamiwa na kikosi miongoni mwa vikosi vya jeshi la Rome. Kikosi kile kikaua walinzi, kikasomba mali na kikateka kizazi. Kati ya vizazi vilivyotekwa alikuwemo Suhaib Ar-Rumi. Bi'a Suhaib fi aswaqi ar-raqiqi bi biladi ar-Rum وجعلت تتداوله الأيدي فينتقل من خدمة سيد إلى خدمة آخر. شأنه في ذلك كشأن الآلاف المؤلفة من الأرقاء الذين كانوا يملؤون قصور بلاد الروم. Suhaib akauzwa katika masoko ya watumwa ndani ya miji ya Rome, ikawa mikono ya wanunuzi inapokezana juu ya Suhaib. Kanunua huyu kisha naye kauza, kanunua yule naye akauza. Ikawa anamtumikia mara bwana huyu mara bwana yule, akiuzwa huku na kule. Hali yake ni kama hali ya maelfu ya watumwa ambao walikuwa wakijaza katika makasri ya Roma, makasri makubwa makubwa ya Rome ya wamiliki mbalimbali, ndani yake wamo watumwa wengi wa aina mbalimbali. Basi naye akawa ni mtumwa mojawapo, ambapo alikuwa ni mtoto wa mmiliki mkubwa wa mfalme wa Al-Ubulla. وقد أتاح ذلك لصهيب أن ينفذ إلى أعماق المجتمع الرومي وأن يقف عليه من داخله، فرأى بعينيه ما يعشش في قصوره من الرذائل والموبقات، وسمع بأذنيه ما يرتكب فيها من المظالم والمآثم، فكره ذلك المجتمع وازدراه. Suhaib Rumi akaweza kuingia katika jamii ya Kirom kwa undani zaidi na kuweza kuijua jamii ile mambo gani walionayo na siri zake. Akaweza kuona kwa macho yake mawili maovu na machafu mbalimbali ambayo yamo katika majumba ya watu wa Rome. Utadhani maovu yale yamejenga viota vyake, mithili ya ndege anapotengeneza kiota chake juu ya mti, akawa ndio pale matuamo yake, ndo katulia na ndo nyumbani. Basi na maovu yalikuwa kama yamefika ndani ya majumba ya makasiri, na mule ndio mwao maovu hayo. Ukiyataka kuyaona uende huko. Na akasikia kwa masikio yake mawili yanayofanywa katika dhulma mbalimbali, maovu mbalimbali, akaichukia sana jamii ile na akaidharau. Ni mtoto aliyekulia katika maisha ya kitajiri ndani ya nyumba ya mtawala, sasa kashageuka kuwa ni mtumwa kama watumwa wengine. Wakana yaqulu fi nafsihi inna mujtama'an kahadha la yutahhiruhu illa tufan, na alikuwa anasema jamii kama hii hakuna kinachoweza kutakatisha jamii hii zaidi ya mafuriko. Hapa yaje mafuriko makubwa yasombe wote wamalizike. Jamii iliyojaza dhulma katika maisha yao, jamii iliyojaza machafu ya aina kwa aina, maovu mbalimbali, machafu yasiyosemeka yamo katika jamii hiyo. Wa ala raghmi min anna Suhaiban qad nashaa fi biladi ar-Rumi wa shabba ala ardiha wa baina ahliha, Wa ala raghmi min annahu nasiya al-arabiyyata au kada yansaha fa innahu lam yaghib an balihi qattu annahu arabiyyun min abna'i as-sahra. Pamoja na kwamba Suhaib kakulia katika miji ya Rome na ujana wake ikawa kaupitisha pale, kakulia pale katika ardhi ya Rome na baina ya Warome wenyewe. Pamoja na hayo yote na pamoja na kwamba alishasahau lugha ya Kiarabu au alikaribia kusahau, lakini haijapotea kutoka katika akili yake hata siku moja kwamba yeye ni Mwarabu na ni katika watoto wa jangwa. Maana yake kwao ni Uarabuni. Walam taftur ashwaquhu lahdhatan ila al-yawm alladhi yataharraru fihi min ubudiyatihi wa yalhaqu bibani qaumi, na zile hamu alizonazo ndani ya moyo wake hazijakatika hata kipindi kifupi kuitamani ile siku ambayo atakomboka kutoka kwenye utumwa ule na ataenda kuungana na jamii yake na jamaa zake. Siku zote ndoto hiyo, wazo hilo analo kichwani. Waqad zadahu haninan ila biladi al-arabi fawqa haninihi annahu sami'a kahinan min kahanati an-nasara yaqulu li sayyidin min asyadihi laqad atalla zamanun yakhruju fihi min makkata fi jazirati al-arabi nabiyyun yusaddiqu risalata Isa ibn Maryam wa yukhriju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Na kilichomzidishia hamu, pamoja na hamu alionayo, hamu ikaongezeka kuitamani miji ya Kiarabu pale aliposikia kwamba kuna kohani mpasha habari huyu miongoni mwa Wakristo alikuwa akisema kumwambia bwana miongoni mwa mabwana wake. Kohani ni yule ambaye anajaribu kueleza yatakayokuja kutokea, na hawakuwa wakijua ghaibu, lakini ni taarifa zilizoibwa na shayatin ambao wanapokuwa wakiiba kule mbinguni hurembewa vimondo vya kuwafukuza na kuwaunguza. Lakini hutokea akampachikia habari wa chini yake, na yule akaiwahisha habari kwa mwingine, kwa hata akipatikana yule wa mwanzo, Allah kile alichotaka kipenye katika taarifa huwa kinapenya kwa utashi wake Jalla Jalalu. Kwa hiyo ikawa kaieleza taarifa ile kwa bwana miongoni mwa mabwana wake. Huyo Mkristo anamwambia bwana wake, kohani huyo, anasema umekaribia muda ambao Maka atadhihiri katika Jaziratul Arabi hii, atatokea mtume ambaye atadhihiri kusadikisha utume wa Isa ibn Maryam. Mtume huyo atakuwa ametumwa na Mola yule yule aliyemtuma Isa, na mtume huyo atakuja kuwatoa watu kutoka kwenye viza vya kufuru kuwapeleka katika mwangaza wa imani. Thumma utihat alfursatu li Suhaibin fawalla hariban min riqi asyadihi wayammama wajhahu shatara makkata umma alqura wa mawila alarab wa mab'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam almurtaqab. Kisha ikapatikana fursa kwa Suhaib akaweza kutoroka kutoka katika utumwa wa mabwana wake, huku akielekea upande wa Maka ambapo ndiyo mama wa miji yote na ndiyo kimbilio la Waarabu na ndiyo ambapo ataanza kutumwa mtume anayesubiriwa, naye ni mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam.